Mashindano ya kukuza vipaji kwa vijana na watoto ya Wisdom Youth International Tournament 2023 yamemalizika jijini Dodoma katika viwanja vya Fountain Gate Arena. Mashindano hayo ambayo yameandaliwa na Fountain Gate Sport Academy kushirikiana na wadau wengine wa michezo. Afisa utawala wa Fountain Gate Veronica Kihondo amesema mashindano ni sehemu sahihi ya kuwaweka pamoja katika kuendeleza vipaji.
Tuhakikishe kwamba tunawaleta wachezaji katika umri sahihi ambao unatakiwa kwenye mashindano ambayo yanatangazwa, kwa sababu pengine kupitia umri ambao sio sahihi ambao unauleta kwa wachezaji ambao unaleta kwenye mashindano, inaweza ikapelekea ukashindwa kumpatia platform nzuri kijana wako kwa sababu amecheza timu ambayo haendani nayo katika umri. Lakini pia hapo hapo unaweza ukasababisha wachezaji wengine wasifikie malengo yao kwa sababu wewe pia umechezesha wachezaji ambao hawako katika umri sahihi. Kwa hiyo kunakuwa hakuna uwiano mzuri wa mashindano. Kwa hiyo niwahakikishie kwa wale ambao wana sintofahamu ambazo zimetokea, sababu naamini katika mashindano haya kuna mambo kama hayo yanaweza kutokea. Kwa hiyo katika msimu ujao tutaboresha zaidi kutokea hapa ambapo tumefanya, kuanzia kwenye kategori zetu, lakini pia na katika umri tutauongeza umakini zaidi ili kuboresha na kuongeza utamu wa mashindano.
Salvatore Edward maarufu kama Dokta, mchezaji wa zamani wa Taifa Stars ambaye alifanya vizuri sana kwenye soka la Tanzania kipindi chake akiwa kama kocha wa Limbuko Academy, amesema wazazi washiriki kwa ruhusu vijana wao kushiriki katika michezo.
Kitu kikubwa nimefurahia kwa sababu sisi tumekuja na under 20, under 17 na under 15. Na kitu kuna changamoto ambazo zipo kwa sababu kila mashindano yakifanyika kuna utaratibu wake unafanyika. Wakati mwingine kuna wakati watu wanafikiria sio kumpa nafasi kucheza, mtu anafikiria katika nini kushinda. Kwa maana utaratibu wakati mwingine watu wanakwenda kitu kikubwa, watoto wanatakiwa kupewa nafasi nini kucheza, kufikia katika nini kushinda.
Baadhi ya wachezaji walioshiriki katika mashindano hayo wameiomba serikali kujenga viwanja vya kutosha ili kuweka mazingira rafiki ya kucheza.
Nikutana naye kwa Mohamed Hussein, nitakachomwambia kwamba, na kifupi, kwanza kitu cha kwanza nitamwambia nampenda. Alafu kitu kingine nitamwambia kwamba huenda kipaji changu mimi kipo kwake yeye, kwa sababu mimi vitu vingi najifunza kutoka kwake yeye, na napenda nije kuchezea timu kubwa kama anavyocheza yeye. Ndio ndoto yangu ambayo ipo katika moyo wangu na akili zangu.
Mimi naacha kuambia kama TFF au serikali au makampuni mengine yaanzishe tu mashindano kama haya mengi mara kwa mara.
Mashindano ya Wisdom Youth International Tournament 2023 yamechezwa kwa siku 4 huku hii ikiwa ni msimu wa tatu yakifanyika. Kwa taarifa mbalimbali za kimichezo, endelea kuitazama J19 Michezo. Karibu.